Ya ishara. Tukianza na masaibu ya Wakenya kwa bei ya mafuta, tuangazie hili ambapo mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA imekosolewa kwa kukiuka sheria kwa kutekeleza mabadiliko ya kodi ya ongezeko la thamani yani VAT kwenye mafuta kabla ya kuidhinishwa na Bunge. Haya yanajiri saa chache tu baada ya Rais William Ruto kutoa ahadi ya kupunguza VAT ya mafuta kutoka asilimia 13 hadi asilimia 8 kufuatia malalamiko ya umma. Kama Winfrey Owino anavyoripoti, shirika la fedha la kimataifa IMF limeonya taifa la Kenya dhidi ya kutumia punguzo la kodi na ruzuku ili kusaidia sekta ya nishati.
Matangazo ya EPRA kuhusu bei ya mafuta ya mwezi huu yamezua mjadala wa kitaifa baada ya bei ya mafuta kuzidi shilingi 200 kwa lita. Saa chache baadaye, rais akiwa katika ziara ya kaunti ya Kisii aliahidi kupunguza ushuru ya VAT kutoka asilimia 13 hadi asilimia 8 na kupunguza bei ya mafuta kwa shilingi 10, lakini hatua hii haijapokelewa vyema.
We have also reduced VAT so that we make sure that Kenyans do not bear the brunt of excessive fuel prices.
Huwezi ongeza na 40 bob upunguze na 10. Hiyo bado iko, bado imetufinyilia.
Wengi wameitaja hatua ya Rais William Ruto kama siasa ya kukabiliana na vitisho vya maandamano kutoka kwa wapinzani wake. Mtaalamu wa siasa amewakosoa maafisa wa serikali kwa matumizi mabaya ya notisi ya kisheria na kuilaumu serikali kwa kutojipanga kukabiliana na suala la mafuta. Anasema mabadiliko ya kwanza yaliambatana na sheria, lakini ya pili yalipaswa kuwasilishwa bungeni kabla ya kutekelezwa.
The president is acting himself in a manner that that parliament is an appendage of the executive. He knows anything he decides, EPRA must follow, National Assembly must follow. We are becoming and we have become a nation that is now subservient to the total decision of the president, who is not literally following the law.
Kwa mujibu wa sheria ya kodi ya ongezeko la thamani ya mwaka 2013, Wizara ya Fedha inaweza tu kuongeza au kupunguza kodi kwa kiasi kisichozidi asilimia 25. Ikiwa mabadiliko hayo yanazidi asilimia 25, basi ni lazima yawasilishwe mbele ya Bunge na kuidhinishwa ndani ya siku 20 kabla ya kutekelezwa.
We need to run away from what they are calling the legal notices, an instrument that the executive has been abusing over time by dishing out or dangling to the people what is now becoming a political tool. It is just to what we call in Kiswahili kutuliza wananchi.
Wakati huo huo, shirika la fedha la kimataifa IMF limeonyesha wasiwasi wake juu ya hatua za kifedha za nchi kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta duniani. IMF imeonya nchi ambazo tayari zinakabiliwa na hali ngumu ya kifedha dhidi ya kupunguza VAT na ushuru wa bidhaa maarufu kama excise duty pamoja na ruzuku ya mafuta.
That while these broader energy subsidies and price caps can cushion households, this is not to say that they don't work. They do work. The fiscal costs associated with them can be extremely high.
Huku mfumo uliotumika kupunguza bei ya mafuta Jumatano usiku ukikosolewa kisheria, Wakenya bado wataendelea kupata mafuta kwa bei hiyo mpya. Winfrey Owino, KTN, Nairobi.
Na huku hayo yakijiri, Bunge la Kitaifa lime